Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi cha Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu humtumia mpako mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mchungaji Kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Kile ambacho kimekuwa kigumu katika maisha yako, kwisha maombi ya leo, mambo yawe mepesi kama karatasi. Kuinuka kwako kuuchumi si kwamba kutakuwa kwa kujiuliza uliza. Yuko Yesu aliyemfufua Lazaro, yuko tayari kufufua afya yako, yuko tayari kufufua biashara yako, yuko tayari kufufua ndoa yako kwa jina la Yesu.
Chura, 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 chura. Akiona ng'ombe anakuja kunywa maji, anapiga kelele ili ng'ombe asinywe maji, lakini kelele zake hazikatazi ng'ombe kunywa maji, ni lazima ayanywe. Chura ni shetani, ni shetani, akiona watumishi wa Mungu wanatumika, anapiga kelele ili wavunjike moyo, lakini kelele zake hazisababishi injili kutosonga mbele, ni lazima isonge mbele. Chura ni shetani, ni shetani, akiona watumishi wa Mungu wanatumika, anapiga kelele ili wavunjike moyo, lakini kelele zake hazisababishi injili kutosonga mbele, ni lazima isonge mbele. Shetani mpinzani wetu siku zote wapendwa, ametenga watu ndani na nje ya kanisa. Kusudi lake ni kurudisha nyuma kanisa. Shetani mpinzani wetu siku zote wapendwa, ametenga watu ndani na nje ya kanisa. Kusudi lake ni kurudisha nyuma kanisa. Wewe shetani tumekugundua. Amen. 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 Amen.
Tusaidie tumshinde adui shetani, tupe ushujaa tusonge mbele tusianguke. Tusaidie tumpinge adui shetani, tupe ushujaa tusonge mbele tusianguke. Wapendwa, tusonge mbele.
Songa mbele baba, songa mbele, songa mbele mama, usivunjike moyo.
Bwana apewe sifa. Na mimi naomba nipashe. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Nataka kuongea na mtu mwenye mateso ya ndani, anaumia kwa ndani, suffering inside. Mtu anaonekana lakini ndani ana mateso. Nitasoma neno la Mungu kutoka Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi hii huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka Akaenda mpaka chemchemu ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilonena. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na mtu mwenye maumivu ya ndani. Una maumivu yako, lakini ni yako yako. Hakuna mtu anaweza kuleta uji aje kukutembelea. Mateso haya ni yako, kiboko hiki ni chako, maumivu haya ni yako peke yako. Hapa tumesoma habari ya mji na Elisha aliitwa mtumishi wa Mungu. Akasema, Bwana, kama unavyoona mahali hapa ni pazuri kama nini, kama wewe uonavyo panapendeza, panaonekana pazuri, panaonekana panafaa, lakini sasa ndani kuna mateso, lakini sasa ndani maji haya hayafai, na tena yanazaa mapoza. Bwana utusaidie. Mtumishi wa Mungu akapaombea na mji ule ukawa safi na maji yale yakapata kupona. Bwana apewe sifa. Naongea na moyo wa mtu mwenye maumivu ya ndani. Watu hawajui, lakini ndani umepigika. Watu hawakujui, wakiona umevaa vizuri, wakiona umependeza, wanakuona unacheza, lakini ndani una mateso. Moyo wako ndani unavuja damu kwa sababu umeumizwa, kwa sababu umeteseka, kwa sababu umeonewa, kwa sababu umetelekezwa mahali fulani. Yuko mtu anaonekana mzima mbele za watu, ndani amepigwa, amepigwa na magonjwa. Una ugonjwa unaokutesa, hakuna mtu anayejua, ni wewe na Mungu wako. Unang'ang'ana na Mungu, unalia na Baba yako wa mbinguni. Kuna mtu ameumizwa. Simu yangu imejaa meseji za uchungu. Mchungaji, mimi unavyoniona, tumezoea kukoroga uji, uji wa chumvi tunakunywa na watoto na wanaridhika tu, lakini cha ajabu leo hata unga kidogo sina. Mchungaji, nitumie hata 10,000 tu, nitumie hata 2,000 tu, ninunue unga nikoroge uji ninywe na wanangu. Ana mateso ya peke yake, anamwambia mchungaji aponye maji. Wako watu wana mateso. Nasema mchungaji, nilipasuliwa nikafikiria nimepata uhueni, lakini sasa hivi ninayo maumivu makali mara 10 kuliko hata yale ya mwanzo. Mchungaji, niende wapi? Niombee. Mchungaji, naomba maombi. Naongea na mtu mwenye maumivu ya ndani. Umekaa na mwenzako, amekuzalisha watoto wawili watatu, anakukimbia, analala mbele, amekata kamba, uko mwenyewe na vitoto. Anasema mchungaji, nimebakiwa na watoto watatu, kodi ya nyumba imeisha, mwenye nyumba ameanza kusumbua, niende wapi? Mchungaji nihurumie, mchungaji wangu niombee. Mimi naomba, lakini maombi yangu peke yangu hayatoshi. Na kushirikisha wewe, tuombe kwa ajili ya watu wenye maumivu ya ndani, watu wenye damu iliyovia ndani ya mioyo yao, watu ambao hawana usingizi usiku, wanashindwa kulala, mateso ni mengi, wamewaza, akili zimefika kwenye ukuta, zimegota, hana kwa kwenda kulia wala kushoto, yuko katikati. Mchungaji nisaidie, mchungaji niombe kwa Mungu, na yule Mungu yuko katikati yetu. Leo kwa pamoja kama kanisa tusahau mateso yetu, tuangalie mateso ya wale ambao hawakulazwa hospitali, lakini wangetakiwa kulazwa kwa shida yao. Sio kwamba amefiwa aweke hema watu waje kumtembelea. Ana hema ya moyoni, ameweka hema moyoni mwake usiku halali.
Msiba huu Mungu, nisaidie, fanya njia, Mungu nihurumie, Sina mume, sina watoto, niko mwenyewe. Niende wapi mchungaji? Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na 15 nasema ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba jangwani ili wale wote waliong'atwa na nyoka waweze kuitazama ile nyoka wapate uponyaji. Na mimi leo ninakuambia mtazame yule aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Tazame Yesu katika shida yako, yeye atakufanya uishi. Katika Mathayo 11:28 nisema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Leo tazame yule alioangikwa juu. Leo lia na Yesu. Ningependa kanisa tuweze kuchukua maombi maalum kuanzia kesho Jumatatu mpaka Jumamosi. Kila jioni tukutane kwa ajili ya wote ambao wameng'atwa na nyoka. Kila nyumba imeng'atwa na nyoka. Kila nyumba imeng'atwa na matatizo. Kila familia imeng'atwa na shida. Huyu ana shida hii, huyu ana hii. Kila mtu analia, kila mtu anahangaika. Leo tunasema kama watu wa Mungu tutazame msalaba. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashishi. Tazama, tazama, tazama uishi msalabani. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Haleluya. Wanapoenda kwa waganga, sisi tunaangalia msalaba. Wanapohangaika kwa mafundi, sisi tunaangalia msalaba. Yuko Mungu anayejibu kwa moto. Yuko Mungu anayeona shida zetu. Mwanadamu ana huruma za kikomo, lakini Mungu ana huruma za kudumu. Tazame yeye alianzisha imani yako, atakaimaliza imani yako ili upate kuishi. Unaonekana mzuri, unaonekana umependeza, ndani umepigwa, ndani una maumivu, ndani una mateso. Uende kwa nani? Turudi kwa waganga? La hasha. Twende kwa nani? Tunaenda kwa Bwana, tunamkimbilia yeye. Alisema sitakuaibisha wala sitakutahayarisha. Utasahau aibu ya ujana wako, Mungu atakukumbuka. Kwa neno hili Mungu akukumbuke. Kwa neno hili Mungu akufariji. Kwa neno hili Mungu akufute machozi. Kwa neno hili Mungu aondoe uchungu. Kwa neno hili Mungu aponye majeraha katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako unaelekea kiwango kingine. Maandiko yanasema walimwambia mtumishi, mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini maji haya yanazaa mapoza. Yaani kila kitu mtu akikuangalia unalipa, lakini kisema ukweli wewe mwenyewe unajua mahesabu yako hayafanyeje, hayalipi.
Yaani ukijiangalia asubuhi mpaka jioni unasema niko vyema kabisa, lakini ndani yule wa ndani anayeitwa wewe unasema kwa kweli watu wamenisifia, lakini mahesabu yangu hayalipi kabisa. Mtumishi wa Mungu amesema wiki hii ni wiki ya kuja na chombo kipya ili uweze kupata maisha mapya, ili uanze kwenda kiwango kingine. Sema amina. Sema amina. Wangapi wako Mlima wa Moto? Sema amina. Mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini uzuri wangu ni wa nje, ndani kuna wadudu, ndani kuna matatizo. Wanakusifia umependeza na mume wako, lakini kumbe jana hamjalala, mlipigana kulikucha tu kwa neema ya Mungu. Kulikucha ni muujiza tu, ungemuonyesha mgongo kuna maumivu mengi, umeaficha tu, anakusifia lakini una majeraha mengi. Mwambie jirani yako wiki ya uponyaji imeingia. Mwambie wiki ya uponyaji imeingia. Yaani kwa sura unapendeza, lakini moyo umejaa kutu. Kutu kabisa, nyeusi. Unacheka kwa nje, lakini ndani una maumivu yasiyoelezeka. Mtumishi wa Mungu akasema, leteni chombo kipya. Mwambie achana na vyombo vya zamani ambavyo vimekutesa. Achana na vyombo vya watu waliokuumiza. Achana na vyombo vilivyokuharibia mimba. Achana na vyombo vilivyoharibu kazi. Achana na vyombo ambavyo wamekuambia hufai. Achana na vyombo ambavyo vinaongea historia mbaya. Lete chombo kipya. Maandiko yanasema huisha mawazo yako ili uweze kupokea kitu kipya. Sema amina. Yaani una historia ya kuachwa. Mchumba wa kwanza alikuacha, wa pili kakuacha. Hicho ni chombo cha wapi? Cha zamani, ambacho kila wakati hakiongei mema juu yako, kila wakati kinaongea mabaya. Chombo cha zamani kinaongelea habari ya uharibifu, kinaongelea habari ya mapoza, kinaongelea habari ya kushindwa. Maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2, muishwe nia zenu, mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Yaani kwa maana kwamba mawazo yako yageuzwe ili ujue Kristo amekuja, sio uendelee kuteseka. Kristo amekuja ili uweze kuinuliwa. Mwana wa Adamu ameinuliwa juu. Akishainuliwa juu, lazima magonjwa yashuke chini, lazima umaskini ushuke chini, lazima roho ya kukataliwa iondoke, kwa sababu hiki chombo kinaitwa Yesu Kristo anabadilisha. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale anafanyaje? Yanapita. Chumvi ni kitu ambacho kinaleta ladha, kinaleta kitu kiwe kitamu, kwa maana kwamba hawajawahi kujua siri ya chumvi, lakini mtumishi akasema chumvi inaenda kupanda kiwango na matatizo yanaenda kushuka kiwango, magonjwa yanaenda kushuka kiwango. Maandiko yanasema maneno yenu ni chumvi ya dunia. Geuza maneno unayozungumza, anza kuzungumza maneno ya kutazama msalaba, kwa sababu ukiutazama msalaba magonjwa lazima yanyamaze. Haleluya, haleluya. Chumvi ni neno la Mungu. Akasema hiki chumvi tunaweka ndani ya mawazo yako. Usiangalie vile ulivyoshindwa, angalia neno linavyosema kuhusu maisha yako. Angalia neno linasemaje kuhusu historia yako. Usiangalie jinsi ambavyo umechoka. Angalia Yesu anasema amesulubiwa ili wewe uwe mzima. Kwa kupigwa kwake wewe umepona. Alichukua adhabu yako, amechukua masikitiko yako, amejitwika huzuni zako. Sio wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa kutazama pale Kalvari. Yote yamekwisha, magonjwa yamekwisha, umaskini umekwisha. Sema amen. Sema tena amen. Huisha mawazo yako. Wacha kuangalia habari ya kupigwa.
Yesu alipigwa kwa ajili yako. Yesu ameumizwa kwa ajili yako. Usiangalie ulivyosengenywa, hapana. Yesu ametemewa na mate. Usiangalie vile wanakushusha. Yesu ameinuliwa, uinuliwe. Wewe muangalie yule aliyeangikwa juu hivi sasa upate kuishi. Sema amen. Chombo ni neno lile la Bwana. Ingiza kwenye mawazo yako. Ingiza lile neno liwe halisi, liwe uhai, lifanyike pumzi kwenye mifupa yako. Utashangaa magonjwa yenyewe yanaanza kuondoka kwa sababu ya lile neno, kwa sababu ya lile neno. Ni wiki ya kugeuza mauchungu kuwa furaha katika maisha yako. Ni wiki ya kugeuza yale yaliyokutesa kuwa furaha katika maisha yako. Ni wiki ya mageuzi. Wiki hii utaenda kugeuzwa. Utatabiri mema juu ya maisha yako. Utatabiri mema juu ya maisha yako. Utatabiri baraka juu ya maisha yako. Sema ninapokea. Sema ninapokea. Kuna mambo unatakiwa kuyatamka ili yakufikie. Usiongee habari ya kupigwa, no. Ongea habari ya kushinda. Maana wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda ndani ya Yesu Kristo. Sema ni wiki ya mageuzi. Sema ni wiki ya mageuzi. Mwambie jirani yako kuna mambo yamekutesa, lakini safari hii hayatakutesa. Farao amekuzuia, lakini wiki hii atakuachilia. Wiki hii anakufungulia. Wiki hii lazima akuachie kwa jina la Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza kuanzia sasa achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho inayonishikilia nisifikie hatima ya maisha yangu, siku ya leo naenda kuangusha kwa jina la Yesu. Pasua, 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 pasua. Pasua. Pasua, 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 pasua. Kila ambacho kinakuzuia hakitakuzuia. Kilichomuua baba yako hakitakuua wewe. Kilichoua shangazi hakitakuua wewe, hakitakumaliza wewe. Wewe ni shujaa, wewe ni hodari, wewe ni wa tofauti, wewe ni jiwe la Yesu, wewe ni ushindi ndani ya Yesu, katika jina la, katika jina la. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Kwa jina la roho ya mapooza na kupiga marufuku kuanzia sasa,
Roho ya mapooza na kupiga marufuku kuanzia sasa, mapooza hayana nafasi kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu.
mapooza hayana nafasi kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, kwenye afya yangu, Kwa jina la Yesu.
Leo na kuamuru, no parking.
Leo na kuamuru, No parking.
Mwambie hakuna mahali pa kukaa
Hakuna mahali pa kukaa
kwa jina la Mpe Bwana makofi na vigelegele wakati huu.
Yesu.
Wakati huu basi, chukua Biblia yako, chukua daftari lako, mlete mchungaji wetu mpako mafuta wa Bwana, Mchungaji Kalisto Kiando, leo ndio yuko madhabahuni.
Amen. Mchana wa leo sikusudii kuhubiri wala kufundisha, lakini tutakachofanya, tunafanya hivi tukiwa na askofu wetu na wachungaji, tutakuhamisha tukuingize kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana alinena tangu kale. Sema amen. Sema amen. Kwa dakika chache tulizo nazo tutakuhamisha, alafu tutakupiganisha vita, kwa sababu Kanani walipoingia ile nchi ilikuwa haina maana tena. Walitakiwa wapige wale, ilikuwa majumba yapo lakini wapige wayamiliki. Kulikuwa na mashamba lakini ilibidi wapige wayamiliki. Ukisoma Joshua mstari wa pili anasema, Joshua mstari wa pili anasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Jordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo Wana wa Israeli. Mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, na kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote Wahiti, tena mpaka nchi ile kubwa upande wa macho ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Anasema mtumishi wangu Musa amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Jordan, wewe na watu wote muende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mungu ametuahidia wokovu ni wa kwetu, shetani hata tunyang'anya wokovu, tutaung'ang'ania, tutaukamata hata kama mawimbi yatapiga vyovyote yapigavyo, wokovu tutaung'ang'ania, maana ni ahadi ya Mungu. Sema amen. Uponyaji ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo tutapigana tuukamate, maana Biblia inasema tangu ubatizo wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo ili tuweze kuteka ahadi ya uzima, tutapigana mchana wa leo, tutakupiganisha vita mpaka uponyaji tumeumiliki, mpaka uzima tumeumiliki, mpaka afya tumeimiliki. Shetani apigwe. Yesu anaweza. Ahadi za Mungu ni kwamba tule sawa sawa, sio kwa kubangaisha. Tuvae sawa sawa nguo tunazotaka, alafu tunenepeane sawa sawa afya tunayoitaka. Tuwe na amani njema katika ndoa zetu, tufurahi na kuchangamka. Ndivyo Biblia inavyosema, tuishi maisha marefu. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Lakini mpango wa madhabahu ya mlima wa moto, tukiwa na askofu wetu na wachungaji waliopo, tutakuvusha, tutakuingiza Kanaani leo, alafu tutakupiganisha vita ili Wayebusi waondoke, shetani apigwe, Wafilisti waanguke, shetani apigwe, na Wakanani waachie mashamba yetu, shetani apigwe. Watayaachia mashamba yetu tuyamiliki, wataachia afya yetu tuimiliki, wataachia nyumba tuzimiliki. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nami ninakuambia mchana wa leo, tukiwa na jopo, tukiongozwa na askofu wetu, tunakuambia songa mbele. Wababa songa mbele, vijana songa mbele, wajane songa mbele, yatima songa mbele, wafanyabiashara songa mbele. Shetani apigwe. Sema Yesu anaweza. Shetani apigwe. Tutaivuka bahari ya Shamu. Hapa kuna zaidi ya fimbo ya Musa iliyoyatenga maji ya bahari ya Shamu ili wana wa Israeli wapite. Kuna zaidi ya fimbo ya Musa. Tuna jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo la kutuvusha mchana wa leo. Ninataka nikutangazie, kuna muujiza katika mlima wa moto, muujiza wa kukuvusha. Maana bahari ya Shamu hakukuwa namna nyingine isipokuwa muujiza. Hakuna aliyeweza kujenga daraja bahari ya Shamu ila muujiza. Hakukuwepo na mainjinia isipokuwa muujiza. Hakukuwa na mapantoni na meli isipokuwa muujiza. Piga kelele kwa Yesu, sema muujiza Yesu. Sema mara ya kwanza muujiza, mara ya pili muujiza, mara ya tatu muujiza, mara ya nne muujiza, mara ya tano muujiza, mara ya sita muujiza, mara ya saba muujiza. Pokea muujiza wako, maana kuna mazingira ambayo hakuna ujanja isipokuwa ni kwa muujiza.
We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo.